Wakazi wa kijiji cha Luhama kata ya Bangwe halmashauri ya Buchosa mkoani Mwanza wamesema kuwa kupitia kampeni ya Mama Samia Legal Aid Campaign inayoendelea katika halmashauri zote ndani ya mkoa wa Mwanza itakwenda kuwasaidia wananchi wengi kuweza kupata msaada wa kisheria sambamba na kutatua changamoto mbalimbali walizokuwa nazo. Wakizungumza katika mkutano wa hadhara kijijini hapo, wananchi hao wamesema kuwa wamejifunza mambo mengi ikiwa ni pamoja na umuhimu wa kuandika wosia.
Mimi naitwa Mwita Muhere, natoka kijiji cha Ruhama, halmashauri ya wilaya ya Buchosa. Ninashukuru sana kitendo hiki cha Mheshimiwa Rais kutuletea huu msaada wa kisheria. Kwanza kuna watu wengi wamedhulumika haki zao kwa sababu tu ya kukosa sheria, kwa sababu ya hali ya maisha na umasikini, baadhi ya watu ambao unawasababisha hawafikii hii huduma ya kisheria. Halafu kwa huu msaada wa nani wa kuandika wosia. Kwa kweli hili jambo ni jambo la msingi sana, kwa sababu watu wengi wanashindwa kuandika kwa sababu hawaelewi waanzie kwa nani ili awaongoze kuhusu uandikaji wa wosia. Sasa kwa sababu tu mmekuja leo, tumeweza nafikiri kufafanuliwa vizuri ni wapi tunaweza kwenda na tukaweza kupata hii huduma ya kuelekezwa namna ya kuandika wosia. Watu wengi, migogoro mingi imepatikana kwenye familia kwa sababu ya kutokuwa na wosia. Kwa hali hiyo tunashukuru sana kwa kuja kutuletea msaada huu na tumepata mwongozo ni wapi tunaweza tukafanya nini tukapata hii huduma.
Mimi nilikuwa natoa maoni hivi, wazazi kabla hawajafa, haswa wazazi wa kiume, huwa wanatoa usia kwanza, au huwa wanaandika barua, waandike barua, wanaziacha hizo barua pale anapofariki, ile barua itoe nini utambulisho kwamba waandiki. Nawaambia wao wanaandika, wasiache kuandika, maana tunanyanyasika sana watoto. Na waasa wanaume wao wanaandika usia kabla hawajafariki, kwa sababu wababa wanavyofariki wakituacha sisi mama watoto huwa tunanyanyasika sana, hatupati haki zetu, hususa kama ndugu, mashangazi, mababa wadogo wanatudhulumu.
Kwa majina ninaitwa Isaac Lugaganya Bukwimba, ninaishi eneo hili hili la Luhama katika kitongoji cha Bangwe. Kweli jambo hili ni jema ambalo limetolewa na serikali kwa wakati huu, kwa sababu kipindi tunakuwa tulikuta historia au wazazi wetu walikuwa wakitusimulia maneno ya mzazi si vyema kuyakiuka. Kwa hiyo wazazi wetu au wazee wetu waliweka utaratibu kwa ajili ya familia zao, ndio maana hazikuwa na migogoro. Kweli kwa wazazi wanaondoka bila kuacha usia, mara nyingi tumeona familia zimekuwa na migogoro na migongano ya hapa na pale, hata kupigana, hata mauaji yanatokea pindi mama anapokuwa ameachwa kwa bahati mbaya, baba akatangulia mbele za haki, kwa sababu hakuna kielezo chochote kinachoweza kuonyesha kwamba huyu mtoto au hii mali itakaa kwa utaratibu huu. Kwa hiyo hili jambo tumeona mara nyingi, hata ndani ya koo zetu tumeliona likileta mgongano katika sana sana upande wa ardhi.
Kwa upande wake, msaidizi wa kisheria kutoka Buchosa Women Kind Protection Organization ameisihi jamii kuwa na utaratibu wa kuandika wosia ili kuweza kupunguza migogoro ambayo inaweza kuacha athari kwa jamii.
Mimi naitwa Faida Karokozi Mlunga, ni msaidizi wa kisheria kutoka shirika la Buchosa Women Kind Protection Organization lililoko halmashauri ya wilaya ya Buchosa. Hapa najaribu kuwaeleza wananchi ni namna gani wanaweza wakaandika wosia pale wanapotaka kuandika wosia. Kwanza nianze kusema wosia ni kitu gani. Wosia ni waraka au maneno anayoyatoa mtu akiwa na nia kwamba baada ya kuwa yeye ameondoka hapa duniani angetamani mali zake zigawanywe vipi. Kwa hiyo basi kuna taratibu karibu aina mbili za kuandika wosia. Upo wosia wa maneno. Wosia wa maneno taratibu zake ni kwamba mwandika wosia anapaswa kuwapata watu wane, mashahidi wane ambao watakuwa tayari kumtolea ushahidi huu endapo atakapokuwa amefariki. Mashahidi hawa lazima wawe wa namna ifuatavyo. Moja, awe ni ndugu wa karibu, rafiki Yaani hawa makundi, kundi hilo lina watu wane ambao ni marafiki wawili na ndugu wa karibu wawili. Wosia huu anaweza akauandaa na akawaambia watu wale jinsi gani angetamani mali zake zigawiwe pale atakapokuwa amefariki dunia. Wosia namba 2 ni ule wosia wa maandishi ambao taratibu zake ni kutafuta watu wawili, mtu mmoja rafiki na mtu mwingine ndugu wa karibu. Watu hawa huweza wakaja wakaandaa wosia. Wosia ni siri. Wosia sio kitu ambacho kinatajwa hadharani. Kwa hiyo anayeandaa kuandika wosia lazima waandae hawa watu kwa siri, na watu hawa waandae wajiandae kwa ajili ya kuandaa huo wosia. Watakapokuwa tayari, wanaandaa karatasi ambazo wao wenyewe watazisaini. Wale watu wawili, shahidi mmoja upande ni rafiki na mwingine ni ndugu. Kwa hiyo watu hao watasaini ile karatasi. Wakishaisaini ile karatasi, wao wamesaini, lakini wakishamaliza kusaini, yule mwenye wosia ambaye ameandika ataubeba ule wosia, aidha upeleke kwenye kanisa, misikiti, au kwa kabidhi wasii, au RITA, au benki, au mahakama. Ni sehemu ambazo mtu anaweza akatunza wosia huo. Lakini vile vile wosia huu wa maandishi una uzuri kwamba hata kama yule mwenye kuandika wosia atakuwa amepata mali au amebadilisha au anafanya nini, anaweza kwenda na kuomba na kubadilisha wosia ule ili auandae upya. Tunaendelea kutoa elimu hii kwa jamii yetu na watu waendelee kuelewa kwamba ni muhimu kuandika wosia, na watu wasiogope, waondokane na imani potofu kwamba unapoandika wosia ni uchuro. Sio uchuro, ni namna nzuri na taratibu nzuri ambayo itafanya familia yako ibaki salama.
Mimi ni Cyprian Magupa, Daily News Digital, Mwanza.